Baraza la Manispaa Mjini limesema limefanikiwa kuondoa majaa yasiyo rasmi na kuandaa mikakati maalumu ya kuwaondosha wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara maeneo yasiyo rasmi. Lengo ni kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa safi pamoja na kusimamia sheria zilizowekwa na baraza hilo ili kupendezesha haiba ya mji wa Zanzibar. Ni katika shamra shamra za kutimiza mwaka mmoja wa Baraza la Madiwani Manispaa Mjini, ambapo mstahiki meya wa Baraza la Madiwani Manispaa ya Mjini Ali Haji Haji ameelezea mafanikio na changamoto walizozipata ndani ya kipindi cha mwaka mmoja pamoja na mikakati waliojipanga kuitekeleza kwa mwaka unaofuata ili kufanya mji wa Zanzibar kuwa katika mazingira mazuri.
Tuna mkakati wa kuweza kuwaondosha wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya biashara maeneo yasiyo rasmi, na kwa mpaka sasa hivi eneo rasmi ambalo limetengwa na serikali ni Kibanda Maiti, ambapo serikali tumetumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hivyo hatuna nia kuwakomoa wananchi wetu, wafanyabiashara wetu, wadau wetu. Lengo ni kuweka mazingira na heshima ndani ya mji wetu. Kwa hivyo mkakati huo tutausimamia kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya biashara zao, shughuli zao katika maeneo ambayo sio rasmi.
Amuri Manga ni diwani wa Manispaa ya Mjini na pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, mazingira na masuala mtambuka. Anasema wamefanikiwa kupambana na maradhi ya mlipuko, hivyo amewataka wanajamii kushirikiana kwa pamoja ili kufanya mji wa Zanzibar kuwa safi na salama.
Kama mlivyoona leo kwenye hiyo press conference mlioifanya huko ndani, na Mheshimiwa Mstahiki Meya ameeleza mafanikio makubwa tuliyopata kwa mwaka mmoja kama madiwani, kama municipality ya mjini, na kubwa zaidi ni ile core function, kazi yetu kubwa tulionayo ni kuweka mji safi, kuupendezesha, kuung'arisha na kuufanya mji wenye afya kabisa. Tumefanikiwa kwa 100% katika masuala ya taka ngumu, tumefanikiwa kwa 100% katika kuikinga jamii na masuala ya maradhi sakili sana, maradhi sugu kama maradhi ya malaria, cholera, matumbo, typhoid. Kwa kipindi hichi hakuna news vile kesi, hakuna kesi mpya ambazo zimejitokeza. Hii ni kwa sababu tumeamua kupambana na vile vihatarishi vya bakteria na virusi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Sasa kama swali lako lilivyosema, je, kwa mwakani tuna mikakati gani? Mwakani mkakati wetu mkubwa sana ni kwenda kupambana na taka maji maji, tiririka, mitaro. Mitaro bado hatujaigusa kwa 100%, tunakwenda kupambana nayo kwa kushirikiana na wenzetu watu wa vikosi pamoja na wanajamii wenyewe. Kwa hiyo mkakati huu tukienda kupambana na taka ngumu tumefanikiwa, tunakwenda kupambana na taka maji maji nazo tukifanikiwa, tunaamini mji utakuwa safi.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya mipango maendeleo ya kiuchumi Manispaa Mjini Amina Simai Msaraka amesema watahakikisha wanakuza vyanzo vya mapato ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Ili shughuli zote nyingine ziweze kufanyika za taka, za usafi wa mji na nini, lazima tuwe tuna pesa za kutosha. Kwa maana hiyo, kwa upande wetu sisi tutazidi kusimamia ile mipango ya kukuza uchumi wa manispaa au kukuza mapato ya manispaa. Kwa mfano, kutafuta vyanzo vingine vya mapato. Kwa mfano, tuliwahi kuwasilisha kupata ile wanaita service levy, yani kwamba tushafikia hatua nzuri kwamba na hicho chanzo hicho kama tutafanikiwa, basi nacho pia kitaweza kutusaidia kwamba makampuni makubwa makubwa nayo yaweze kutuchangia katika mapato yetu, katika mapato yao, basi sehemu fulani ije kwenye manispaa ili kukuza. Lakini pia tulisema tuta yale maeneo yetu ya uwekezaji, na tayari tunao mpango wa uwekezaji manispaa ambao huo tutautekeleza ili kuhakikisha kwamba mapato yetu yanakuwa vizuri.
Baraza la Manispaa ni miongoni mwa taasisi zilizoanzishwa chini ya sheria nambari 7 ya mwaka 2014 ya serikali za mitaa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.